Mfalme Sauli, kwa nini roho mbaya imjie? Kwa nini roho wa Mungu aliondoka? Nataka kujibu maswali hapa ili tuone jinsi watu ambao tunatawaliwa na nguvu za giza. Dada ni mzuri, haolewi. Ana elimu nzuri, upati kazi. Una elimu nzuri, upati kazi. Shida inakuwa wapi? Maana kuna vifungo vya giza. Sasa najibu swali. Kwa nini roho wa Mungu aliondoka kwa Sauli? Kwa nini? Kwa sababu moja ya kutotii maagizo ya Mungu. Sauli hakutii maagizo ya Mungu. Kuna watu wengi sana wameishia njiani kwa kutotii maagizo ya Mungu. Kwa mfano, huko kwenye mahusiano umempata mtu anakuchumbia, watu wanaingia kwenye maombi, au mchungaji anakuambia, binti yangu, yule kijana achana naye, ninaona sio mzuri. Unasema pastor ananifuatafuata, pastor anipendei mema, mimi kanisa hawanipendi. Mtu anaweza katamka jambo la miaka mitatu minne inayokuja mbele yako, alafu wewe usilielewe, unakasema mimi wanipendi, anitakii mema. Kumbe watu washaona. Kutotii. Tunafundisha utakatifu. Mjichunge, usidane na kila mwanaume ovyo ovyo. Wanasema najua pastor huyu ananipenda, najua ni mstaarabu sana, ni mpole sana. Pastor ilienda ikaenda ilivyoenda, tukajikuta tayari, mmekuwa tayari. Na siku hizi shetani anavyojua kuharibu akili za watu. Walivyojikuta tayari wakatafuta na pitu. Naongea na mabinti, mnatoa macho kama hamuelewi. Pastor anaongea maneno magumu. Ni haya hayo, kwa sababu vichwa vyenu ni vigumu na vina maamuzi magumu. Mnatafuta mapitu yenu mnameza kuzuia mimba isiingie. Angalia kinachokuja kukuta baada ya kuolewa. Mimba zingi. Unahangaika haya kwa madaktari, mimba zingi. Maana yake umeforce mfumo wa awali Mungu aliyokuumbia. Umetengeneza wa kwako. Na kama umetengeneza wa kwako, kubali kukubaliana nalo, upambane nalo. Lakini ni jambo lepesi. Ukienda mbele za Mungu, ambia Mungu, kweli nilifanya hiki kitu, ninaomba unirehemu. Mungu atakurehemu. Maana tukiangalia naangalia moyo wa ndani. Ukijifanya wewe unazo, unaenda kwa madaktari, nenda, zitaishia huko. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Hujakumbuka ulikotubu kutumia hizo pitu, umekumbuka kwenda kwa madaktari ili akutengenezee uzao. Hakuna daktari atakayekutengenezea uzao. Hakuna daktari atakayetengeneza kizazi chako, bali yuko Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ambaye ukienda kwake na kutubu atakutengenezea maisha yako mapya.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Huyu Sauli